Tunapoendelea na sehemu ya tatu ya kufunua siri za kichawi, leo tuangalie uchawi mwingine unaitwa uchawi wa mikosi na balaa. Utakuwa ni uchawi wa ngapi? Utakuwa ni uchawi namba 4. Baada ya kufunua siri za uchawi wa maneno, uchawi wa mafundo, uchawi wa nyota, leo tunaangalia uchawi mwingine namba 4, uchawi wa mikosi na balaa. Neno mikosi ni kitu ni neno ambalo ni rahisi sana, japo kuwa unaweza kuona neno jingine au likakupeleka kwenye maana nyingine, lakini neno rahisi sana. Neno mikosi tunaweza kupata verb au kitendo kukosa. Hebu sema kukosa. Kukosa maana yake kwa lugha nyingine ni kuwa na bahati mbaya. Kukosa ni kuwa na bahati mbaya, bad luck. Kukosa, kile kitendo cha kukosa, kumistarget, kutofikia lengo, kutofanya lililo sahihi, kutohit target, kumiss, kutokukuta ulichotakiwa kupata, umekikosa, ndio inazaa mikosi. Sasa mikosi iko hapo, kutokupata ulichokuwa una kitarget, umekimiss. Ndio maana inazaa neno la Kiingereza mojawapo misfortune. Maana yake umeimiss hiyo fortune, umeimiss, umeikosa. Na kama umeimiss, kitu gani kinatokea? Umekutana na bad luck. So hiyo ndio mikosi simply. So upo uchawi wa kukukosesha, ukose kazi, ukose hicho cheo, ukose hiyo tenda. Na uchawi wa mikosi unahusu ulilokuwa unatarajia, ulilopaswa kupata. Lakini mikosi inaambatana pia kukukwepesha, kwa sababu kama nachokitaka kiko eneo hili na nikapelekwa eneo hili, hii inaitwa mkosi, nimekosa. So inakudivert kutoka kwenye eneo sahihi. Ndio mikosi simply. Huyu jamaa ana mikosi. Mkosi ndo ule. Nilienda kutafuta kazi, lakini nimefika tu pale wakaambiwa ile ofisi ambayo nilikuwa natafuta kazi imeungua. Nimekutana mkosi. So watu wakisema mkosi wanawaza kitu kingine, lakini neno mkosi nimekosa, sijapata nilichotarajia. Sasa upo uchawi maalum. Na nisikiza nyie Watanzania wenzangu. Upo uchawi maalum wa kuwapa watu mikosi. Au kwa lugha nyingine kuna uchawi wa kutupa mikosi kwa watu. Nawaambia ama somo nao hubiri, kuzimu haipendi. Hawapendi haya mambo. Lakini tutaongea, piga kile tutaongea tu. Umeelewa maana mikosi kabla siendelee? Inatokana na neno gani? Inatokana na kitendo kukosa. Nikielezea kwa kitendo kuliko nomino unanielewa vizuri. Kitendo cha kukosa, mkosi, kumiss. Sasa niende moja kwa moja kwenye maandiko yanayoonyesha upo uchawi unaokosesha, upo uchawi unaoleta mikosi, watu wakose waliotakiwa kuyapata. Inazaa neno moja, mtu akiyakosa kila wakati anatakiwa kupata hii linayuka, hili linayuka. Kuna Kiswahili kizuri japokuwa sijajua kama ni kizuri kwa kanisani, Mungu anisamee, gundu. Sijali kama ni nzuri madhabahuni. Yesu anirehemu hapa. Chini ya mafuta ya baba yetu Meja bwana. Huyu jamaa ana gundu, ndio inaleta hiyo. Mtu ambaye anakosa vitu, anakosa vitu tayari ana gundu. Wengine nasikia wanasema damu ya kunguni. Huyu mtu ambaye anavikosa vitu, maana yake sio mara moja. Yaani kitu kikienda anakikosa. Opportunity hii hapo mpaka mtu anajua ameipata anaikosa. Upo uchawi maalum. Ukitupia uchawi huu, wewe utakuwa unalia kila leo. Kazi ya uchawi ni kukukosesha hicho unachotaka kukipata. Kwa hiyo unakuwa na bahati mbaya. Aya, uchawi huu ni mbaya. Ukinunua gari leo linapata ajali. Ule uchawi ni kwamba ukose. Ni uchawi wa bahati mbaya. Umebakiza wiki kujifungua, unaambiwa mwanao amefariki tumboni. Ukose. Yaani wenyewe unahakikisha ukose. Ni pale ambapo yani tayari uchawi wa kukosa ni kwamba opportunity ishajulikana, imeshaonekana mahali iliko, unajua naipata, hadi tarehe ya kupata unaijua, unaelewa hadi mtu kufanya upate unajua, lakini mwisho wa safari upati. Ndio inaitwa mkosi. Kwa mfano, kama mtu anasafiri alafu akapata pancha, wakachelewa Safari uko naenda, utasikia safari yetu ilikuwa na mkosi. Neno safari yetu ilikuwa na mkosi imetukosesha kitu fulani mbele. Sasa, je, kukosa kunatokana na nini? Upo uchawi. Upo. Nifunue siri hiyo. Ona unavyoitikia. Nifunue siri hiyo. Ufunuo 18:23. Wala nuru wala taa haitamulika ndani yako tena kabisa, wala sauti ya bwana harusi na bibi harusi haitasikiwa ndani yako tena kabisa. Maana hao wafanya biashara wako walikuwa wakuu wa nchi, kwa kuwa mataifa yote walidanganywa kwa uchawi wako, kwa ajili ya huo uchawi. Okay, I don't know kama una tafsiri ya pili. Mwanga wa taa ambao dunia hii na kwa uchawi wako mataifa yote yalipotoshwa. Hii inazungumza neno kupotosha. Ambao neno kupotosha the same, lakini kupotosha maana yake ni kwamba usipite hapa, pita huku. Kumbe anakupitisha ambapo nakosa. Uliwakosesha ambao kusababisha mauti. Now niweke NIV. The light of the lamp will never shine in you again. The voice of bridegroom and the bride will never be heard in you again. Your merchants were the world's important people by your magic spell, and all the nation were led astray. Now hii inakaa vizuri. Neno led astray maana yake walikoseshwa. To be led astray maana yake ni kupindishwa, kupelekwa pasipo. Ile neno kukoseshwa kwa ajili ya uchawi, kwa ajili ya magic spell, maana yake ni ndo mkosi. Mataifa yalipelekwa pasipo, walitakiwa waende katika mfumo uliotakiwa kupata zile baraka, wakapelekwa astray. Huo ndio unaitwa mkosi. Sasa imagine umetupiwa uchawi kwenye duka wa mkosi. Wateja wanapotoshwaje? Wanakuja dukani kwako wanakata kona, au wanafika wanazunguka wanasema, ah, sioni cha kununua, hawaoni. Ila wakifika kwenye kibanda kina viatu vya ajabu ajabu wananunua pale.
Unaleta lini mzigo mpya wakati ndio umetoka China?
Umemsikia huyu anasema hivyo? Au wateja wanakuuliza unaleta mzigo mpya lini wakati ndio umetua hapo. Sema mikosi. So mikosi ni kufanya kitu kilichotakiwa kishikwe au kihifadhiwe, upelekwe maeneo mengine ukikose au ukoseshwe. Kwa hiyo wateja wako unawakosa, wanapelekwa hivi, wanapotoshwa. Unakosa wateja, unakosa tenda, unakosa cheo, unakosa baraka. Hii ndio tafsiri rahisi ya nini? Ya mkosi. Mikosi ikishaambatana inakuzulia balaa. Na ndio maana maneno hayaachani. Hata ukisikia watu wengi wanaomba, unasikia nakemea mikosi na balaa, huwa hawajakosea. Kwa sababu mikosi ikishakufanya ukakosa, linalofuata ni balaa au janga, a disaster. Unaweza kupata janga la uchumi kwa sababu ya mikosi. Imagine umekosa kazi hii, umekosa hii, umekosa hii, umekosa hii, umekosa hii. Kinachofuata ni balaa. Sasa unaanza kuingia kwenye balaa. Ndio maana inaitwa mikosi na balaa. Ngoja uone hapa. Kuna balaa mbaya sana niliona chini ya jua. Nayo ni hii, mali alizoweka mwenyewe kwa kujinyima, na mali hizo zimepotea kwa bahati mbaya, misfortune. Hii kitu inauma. Subiri, labda kama hujawahi kuwa na hela zikapotea. Neno kukosa simply jua ni misfortune, ni bahati mbaya. Kwa hiyo ukishaona maneno usitake kuona neno mkosi, ndio mkosi huo sasa. Kuna balaa mbaya sana. Tena Biblia inasema ni balaa mbaya sana. Biblia inasema hivi, nakiri, kuna balaa mbaya sana niliona chini ya jua, na ni hii, mali alizoweka mwenyewe kwa kujinyima. Imagine unakula mchicha, imagine kila siku unajifaa uko kwenye diet. Mali alizoweka mwenyewe kwa kujinyima, na mali hizo zimepotea kwa bahati mbaya, naye akiwa amezaa mwana hamna kitu mkononi mwake. Utaona maandiko ya Kiingereza anasema hakuna urithi wa kumwachia. Imagine jambo linavyouma. Wanaitaka kududuliza. Umejinyima hadi umeanza na kibubu. Mnisikilize, haya mambo yanakera. Huu ni uchawi huu. Unaitwa uchawi wa mikosi na balaa. Ukitupiwa hii spirit, mwisho wa siku unakikosa kile. Nimesema opportunity inakuwepo, kama ni mali zinakuwepo, lakini mwisho wa siku hauzifaidi, unakosa ile baraka. Angalia mtu ameanza kuweka taratibu, anaanza kuweka hela ndani, inazaana kidogo, anaingiza kwenye mtaji, inaanza kuzaana, lakini mkosi unakusubiri, maana mkosi una muda. Wame mwache atafute, mwache tu atafute.
Ndio maana kwa watu wengi ukiwaambia unahitaji maombi, anafikiri sitaki maombi kwa sababu anaona kila kitu kinaenda. Hajui mbele kuna mkosi unamsubiri afikishe milioni 100. In one day wanachukua hela zote. So Biblia inasema huyu mtu amejinyima. Wakati mwingine anapaswa hata atumie hela kidogo hata furahie, anajinyima. Hataki kufurahia maisha. Kuna kitu ana target mbele. Mtu huyo sasa anapata milioni zake kadhaa. Sio lazima ziwe nyingi, kwa mtu mwingine hata milioni 50 kwake ni hela nyingi mno kulingana na alivyoipata. Anajinyima, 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 kuja kugundua nyumba aliyonunua ni nyumba ya wizi. Na alipiga hesabu, nikinunua nitapangisha, hela yangu itakuwa inarudi kila mwezi, ni nyumba ya wizi. Sasa baadaye inaanza kesi. Maisha yako sio safe, unahitaji Mungu. Hii kuona kwa sababu unafanya kazi unarudi nyumbani, unafanya biashara unapata faida. Inawezekana umekuwekea mkosi mbele ya miaka 5 ijayo, wanakusubiri, kuna hela yao unawakusanyia. You need God my dear. Unahitaji Mungu maishani mwako kila leo. Unajua kuona watu kiombe tu kanisani, ya nini? Anakuambia na kazi yangu, nakula na shiba. Anafikia amemaliza. Laiti angejua kesho kuna kitu kimesimama kinaitwa mkosi na balaa. Na hii kukosa kina Biblia inatuambia katika Ufunuo ya kwamba kwa uchawi huo aliwapotosha, kwa uchawi huo aliwakosesha, aliwalead astray. Kwa hiyo kuna uchawi ambao unakukosesha kitu chako, unakusubiri one day. Ndio unasikia mtu mmoja amekuwa tajiri, ndani ya siku moja ni masikini anaombaomba within one day. Mnapohubiri watu injili, muwe mnahubiri injili deep. Watu hawaoni muhimu wa kuokoka, hawaoni umuhimu wa Mungu, kwa sababu ndani wanavyoangalia maisha yao hakuna lolote baya, hawajui. Ndio maana Biblia inasema usijisifu kwa ajili ya kesho, maana hujui atakayeamka na siku ya kesho. Usijisifu. Laiti ungejua yaliyoko mbele yako siku 5 zijazo, kiburi chako hicho kingekufa. Usingesema siwahitaji watumishi, ni kwa sababu bado anatembea, ni kwa sababu bado yuko hai. Itakuja siku ambayo utapiga simu hata mdomo wako huwezi kutamka. Laiti ungejua leo ndo siku ya kumtafuta Bwana. Mkosi ni mbaya, watu hawaelewi. Mkosi unakuacha uanze safari kutoka nyumbani au kuambii. Mkosi unakufanya uanze kukaa vikao vya mkataba. Mkosi unakufanya ukae na wakuu au kuzuii. Kuna uchawi ambao haukuruhusu hata ukutane na wakubwa. Mkosi haukatai. Uchawi mkosi ni wa kijinga mno na ni mbaya. Haukuzuii kuwa na connection. Haukuzuii kuwa na elimu. Ila unakusubiri mwisho unataka kuvuna, unakukosesha. Ndio maana inaitwa mkosi. Na kwa sababu umekosa unakumbana na balaa. Wanaonielewa hapa, huenda wao nielewi. Anayenielewa ni yule ambaye alishakutana na mambo haya. Amekusanya, amekusanya, familia yao imekusanya. Mwingine ni mke na mume wamejinyima, wamejinyima ili wajenge nyumba, wamejinyima, wamejinyima. Ghafla majambazi hao wanavamia wakati wanatoka benki. Imagine unaposikia mtu amejiua, usihukumu haraka. Don't judge. Jiweke katika vile viatu uone. Watu wamehangaika. Ulishakuwaza mtu ananyang'anywa hela zote milioni 200, alafu ile hela ilikuwa ya mkopo. Uliwahi kuwaza anatakiwa kurudisha marejesho? So mkosi ni mbaya, uchawi wa mkosi. Kama kuna somo la uchawi ambao wanaongea kwa nguvu ni hili. Mkosi haukuzuii opportunities, haukuzuii. Ila utaki uvune. Mkosi. Mkosi maana yake utakosa. Unaona haja ya kukemea nguvu za giza hizi. Kuna watu wanasema nimerogwa, nimerogwa, nimerogwa. Yes, ni kwa sababu unaona. Ndio maana sidili sana hivi vitu, kwa sababu unasikia kuna kitu kimetembea, at least wewe unajua, lakini aliyerogwa kwa mkosi hajawahi kujua. Kama mkosi hujafika huwezi kujua kama umerogwa. Uko okay. Kwa sababu mkosi unako kwenye siku au eneo. Wale wote ambao mna mkosi wa kupata kazi, wakati unasoma ulikuwa unasoma fresh, haukuzuii kupata elimu. Soma tu. Ila ukitaka kupata kazi anapata mwingine, tena junior, tena ambaye ana elimu ndogo kuliko wewe. Wenyewe ushasema okay, acha asome, atakaa nayo hiyo kwenye makaratasi tu. Mkosi haukuzuii kuwa na simu ya waziri mkuu, mkosi haukuzuii kuwa na simu ya mbunge, lakini tangu unakuwa nayo ni kupiga tu selfie ndio unachoambulia. Pale panapotakiwa afanye jambo, kuna kitu kinatokea kinaitwa mkosi. Utampigia simu asubuhi anakuambia nitamani nikusaidie ile milioni 20 uanze mtaji, lakini bahati mbaya nimefiwa na baba. Mkosi unaweza kuua mtu mwingine ili usipate wewe. Unasikia ningekusaidia lakini mwanangu ni mgonjwa sana na amelazwa. Mkosi unaweza kwenda ukaniga mtoto wa mtu alazwe ili usipewe hela ya mtaji wewe. Uchawi wa mkosi. Ukiona mtu anaenda kwa mganga anasema nataka ni aandamwe na mikosi, uchawi mbaya sana huu. Utasikia palitakiwa kutokea hiki kuna msiba, palitakiwa kutokea hiki kuna ajali, Patokee kikao kimeahirishwa. Patokee mvua imenyesha sana, daraja likakatika. Inaweza katwa daraja kwa ajili ya mtu mmoja. Mkosi unaweza kufanya mtu waziri atumbuliwe kwa ajili ya mtu mmoja. Kwa sababu hiyo waziri ndiye alikuwa anakusaidia kupata hiyo tenda. Unapokaribia kuipata, pepo haona option, atumbuliwe, ukose hiyo tenda, anapewa mtu mwingine. Mkosi unafanya kazi na watu unabaki mnapost kwenye mitandao, huyo waziri alikuwa hivi. Hapana, mapepo yanacheka, anajua ameondolewa kwa sababu ya fulani mlokole. Ndio maana naambiaga watu never judge, kwa sababu kinachoendelea katika ulimwengu wa roho you never know. Mtu anaweza akapata janga. Kuna watu wanapata majanga si kwa sababu yao, ni kwa sababu yenu, hamjui. Narudia kwa herufi kubwa. Kuna watu wanapata majanga si kwa sababu yao, ni kwa sababu yako. Wanakaribia kukusaidia, mkosi unakataa, unamkosesha. Mtu anaweza kuuawa, mtu anaweza kutiwa ulemavu, mtu anaweza kufukuzwa kazi, mtu anaweza kuhamishwa hapa hata akapelekwa kitengo kingine, kwa sababu mkosi unasema akikaa kitengo hiki au idara hii atamsaidia fulani. Mkosi una divert, akiwa kwa anasema ningekusaidia lakini nimehamishwa kitengo. Kwa hiyo mnaposema mikosi ya mjue, watu wanaongea mikosi katika nani? Nilikuwa naondoka, nikafika pale njiani, nilipofika njiani, kwa kweli nikajikuta ufunguo sina ufunguo nimeusahau nyumbani, nimekutana na mkosi. Mkosi gani huo? Mimi nazungumza mkosi. Kitu unakikosa. Niwekee tafsiri ya Kiingereza yote nzuri ambayo inazungumza vizuri. I've seen a grievous evil under the sun, wealth hoarded to the harm of its owners, or wealth lost through some misfortune. Umeona? So that when they have children, there is nothing left for them to inherit. So that, kwa nini imeondoka bahati mbaya? So that, kwamba, kwa sababu, huo mkosi ni kwamba ili watoto wako wabaki hawana kitu. Wengi hapa wazazi wenu walikuwa na kazi, wengi hapa wazazi wenu walikuwa na pesa, wengi hapa walikuwa na pesa, walipokaribia kufa wakafa na pesa. Ona unavyohangaika hapa da. Ona unavyohangaika. So that their children will inherit nothing. Yaani mkosi unasubiri, una roho mbaya. So that. Kwa nini nimekuja? So that watoto wako wasipate kitu. Yes. Na ulichuma kwa nguvu, na ulijinyima hata ukujenga. Imagine unamsomesha mtoto kwa kujinyima. Mtoto anafika chuo, haujajenga nyumba, uko kwenye nyumba za kupanga, unakaa kwenye kashaka. Umemsomesha mtoto kwa gharama, hata umempeleka nje ya nchi, hujafanya chochote, wanakuona mshamba. Lengo lako umewekeza kwa mtoto, mtoto kugraduate anapata ajali. Hii ndio mikosi, sio vidogo vidogo mnavyoongea hapa. Huu ndio mkosi. Mtu anatamani kupasuka, mtu anatamani kufa, mtu anatamani dunia imalize. Huu ndo mikosi na ukumba watu. Kama hujapata majanga hayo, nyamaza. Wapo wanaonielewa wanapohubiri hapa, wamekutana hii roho na wanatamani niombe kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya uchawi wa mikosi iwarudie walioituma, hiyo roho ishindwe. Somebody shout kwa jina la Yesu Kristo. Mikosi. Imagine umetumia hii roho. Pa, inakusubiri. You just enjoy here, mpaka unaacha kuja kanisani. Mpaka unaacha kuja kwa sababu kila kitu kinaenda, kazi umepata, mambo yanaenda. Sasa hivi bwana, mambo yanaenda sasa hivi, unafanya biashara, unasafiri kutoka Hong Kong na sehemu fulani, hata kanisa umesahau, nitakuja, nitakuja. You think you are safe. Laiti ungejua mbele yako na nini. Huyo alikuwa anaduduliza pesa, huyo ambaye alikuwa anajinyima, alikuwa anajua kinachofuata. Biblia inasema ilimtokea kama bahati mbaya ghafla. Alafu Biblia inasema likawa balaa chini ya jua, na ni balaa kweli. Ndio maana tunahitaji mikosi na balaa. You need God. Narudia, msijifanye, acheni viburi. Usijue umefika, hujafika. Kila saa, kila dakika. Kuna wimbo unaimbaga, sio mnaimbagaje huo?
Kila siku, kila siku, kila saa, kila saa, mwaminifu, mwaminifu Bwana. Kila siku, kila siku, kila saa, kila saa, Bwana mwaminifu Bwana.
Listen. Baadhi ya maandiko, kwa mfano Amplified, inaongeza kitu pale. For when those riches are lost in bad investments. How do they get lost? Bad investments. And he becomes the father of a son, then there is nothing in his hand for the support of the child. No support. Hela imepoteaje? Bad investment. Ambapo Biblia zingine inasemaje? Misfortune. Maana yake Biblia inajaribu kufafanua kwamba huo mkosi ulitokana na kuweka hela wengine kwenye bad investments. Kuna watu wengine mnanisikia hivi mnatamani kulia, chukua pesa zote umeingiza siku kwenye forex. Sijasema forex ni mbaya, lakini Mungu alikwambia. Nao niambie sasa hivi QNet. Naharibu biashara za watu. Sijasema ni mbaya, lakini nakuuliza wewe Mungu alikwambia uweke. Una shilingi ngapi sasa hivi unalia? Uko benki mikopo unalipa hela za watu. Na siwezi kukukataza kwa sababu unakujaga na hekima. Apostle, hii ukifanya hivi, naanzia wapi kukataza? Nitaonekana lijinga, lichawi. Na kuacha mama, endelea na kuombea taratibu. Cha msingi katika huo mkosi usikose sadaka. Sawa. Na huwa nawafundisha wachungaji wangu, never usimstop mtu anakuja kwako kwa hekima. Never. Mwache. Kwa sababu kesho atatoka kanisani atajiunga kanisa lingine, atawaambia mimi ni maskini kwa sababu pastor alinikataza biashara. Walokole sijui kwa nini mmeokoka. Ukishaokoka maana yake you are led by the Spirit. Swali langu, Roho Mtakatifu amekwambia. So kuna watu wanachukua hela wana invest mahali pasipo. Hawa watu wamenyamaza hapa, mnajifanya mmenyamaza. Mmepigwa. Na mimi naangalia tu. Mkataze mtu hapa. We, mtu anakuja na tiketi. Ta. Guess what? I have a testimony. Go deeper. Soma mwenyewe pastor, tiketi ya wapi? Uturuki. Yaani hapa nilipo, huu mguu unauona mara mwisho wiki hii. Wiki ijayo Turuki, Istanbul. Hivi unaanza in the realm of the spirit. Mungu ananionyesha hii safari sio nzuri. Wewe utalaaniwa, utafungwa kwenye fundo. Pastor na wivu, pastor na wivu, ameona nampita. But wengi nawaambia investment zenu ni wrong. Na nikutaka kupata hela haraka. Ambao ungeinvest kidogo tu ungefika haraka, asio na hakikisha nini? Sio umeambiwa unakufa kesho. Taka hela haraka, mashindano na rafiki yangu mmoja, unashindana na nani? So ni Amplified inatuambia wengine mnapata hizo bad luck, mnaongozwa. Ndio maana nimekuambia mkosi unaku mislead. Unajua ukiinvest hapa zinaenda. Ukienda kwa mtu fulani anakuibia. Wengine hapa mmeibiwa na watu. Anapiga yote. Unakuja kumshtukia kajenga. Kama kuna kitu natakiwa tuondoe ni mkosi juu yako. Ili andiko litimie, nao utajenga nyumba na utakaa ndani yake. Na utafanya kazi na utakula mshahara wake. Hii kitu ya kufaidi watu wengine mwishoni ni mkosi na balaa. Piga kelele, mkosi na balaa. Uchawi wa kuua. Kuna uchawi ambao hauhitaji chochote. They need your life. Kuna uchawi ambao hawataki chochote, wanataka roho yako. Unajua kuona hata majambazi wanakuja wanasema usitupe hela, tunataka roho yako. Yaani narudia ndugu zangu mnisikilize. Kuna uchawi ambao hawataki kazi yako. Mimi nadhani maisha ya watu sio safe, wanamhitaji Mungu, sio? Kwa sababu usiyapime maisha kwamba napata hela. Usipime maisha kwamba napumua. Inawezekana kuzimu haitaki chochote cha kwako. Kazi fanya, cheo pata, ila tarehe fulani mwaka fulani upiti, tunataka roho yako. Kuna uchawi ambao wanataka damu yako tu. Kuna uchawi ambao hawataki chochote. Inawezekana wakawa wanataka vitu vingine vya kwako, lakini inawezekana ukawa safe maeneo mengine. Lakini huu uchawi wanataka tu roho yako. Roho yako unaitwa uchawi wa kuua. Maandiko yanasema huu uchawi unaambatana na irizi. Kuna irizi ambazo zinawekwa juu ya watu, lakini Biblia inasema lengo ni kutafuta maisha yao. Sasa inawezekana zikawekwa juu ya watu, zikawekwa ofisini, zikawekwa mbele ya mlango. Na uchawi wa kuua wakati mwingine huenda usife ghafla, ukaanza kuugua. Kuna magonjwa mengine ambayo yametumwa ya kutese mpaka ufe. Leo wapenzi, leo kila roho ya mauti iliyotumwa kwako, wewe unaniangalia, kila roho ya mauti iliyotumwa kwako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, huo uchawi utakuachia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, na urudi ulikotoka kwa jina la Yesu. Imagine mtu anaugua leo, anaugua kesho, si ugonjwa wa kawaida. Kuna watu sehemu wanasubiri mazishi, lakini wewe hujui. Na inaweza kuwa ni ugonjwa wote wao ambao unaona na kawaida. Ezekiel, useme Bwana Mungu asema hivi, nimekutuma useme. Usemeje? Bwana Mungu asema hivi, ole wao wale wanawake wanaoshona irizi katika viungo vyao vya mikono, wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili wawinde roho za watu. Je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe? Maana yake nini? Kama mnahifadhi hai roho zenu wenyewe, huku upande wa pili kinatokea nini? Mnaua. Ni tafsiri rahisi tu kwamba lengo la hizi irizi. Na leo nitaongea kitu ambacho hujui. Kama unakijua, unakijua kidogo, nataka nikufahamishe ili uache uvivu wa kuomba, ili usiishi kiolela.
Kila irizi yoyote duniani, yoyote ile, kila irizi yoyote duniani, hata kama aliyepewa irizi alipewa kwa njia ya mapenzi, ndani ya irizi yoyote imetumwa roho ya mtu. According to that scripture, kwa mjibu wa ile andiko, ndani ya irizi yote, hata kama umepewa irizi, nenda. Unajua mganga anapotoa irizi akasema chukua irizi hii, nenda huko kwenye biashara uite wateja, ndani ya wateja kuna roho zinatakiwa kule. Kama mganga anatoa irizi, ndio maana nasema nafunua siri, nifunue, nifunue, nifunue. Kama mganga anatoa irizi ili shule yako iwe na wanafunzi wengi, ndani ya wale wanafunzi lazima utoe kafara. Hata usipokuambia utoe, indirect watachukua. Basi litaua watoto. Ni bahati mbaya dereva aliendesha kwa kasi, sio dereva. Nafunua siri, ulikuwa unajua haya? Unakaa na mtu, nimemwona jamaa na irizi. Irizi kazi yake inawinda mtu yote iue. Issue hapa sio wanawake, issue sio wanaume, issue hapa ni irizi. Ambao anatia irizi katika viungo vyote vya mikono, wawekao na leso juu ya vichwa kila kimo. Hii leso inawekwa kama pambo, lakini ina irizi. In short hapa anazungumza vitu vya kiganga. Biblia inasema kwa lengo gani? Ili wawinde roho za watu. Utapewa hii irizi itakulinda. Yes, inamlinda mtu na inaua mwingine. Hii irizi ya biashara italeta wateja, wengine inaua. Ndio maana yake. Hii irizi ni ya kupata ubunge. Utakuwa mbunge na wengine wanakufa. Ndio maana watu hawajui vurugu vurugu zinazotokea tokeaga, vurugu vurugu zile unazijua, zinazotokea zinatafuta damu na nyie mnajiunga humo. Acheni kuwa washamba. Ndio maana wanakataza msijiunge kwenye makundi ya kuandamana, kuna roho ya mtu yatafutwa. Nawaambiaga kila leo hapa. Alafu mnaniona, huyu anaitetea serikali, anajifanya anapenda chama tawala. Mimi sizungumzii chama tawala hapa. Nazungumza napoenda kwenye mambo ya naandamana, kuna roho ya mtu na wakishapata wanatulia kuzimu. Mnaendelea na maisha lakini roho za watu zimeenda. Yule mtoto fulani ana irizi tu. Wanao waombei wanasoma darasa moja na mtu mwenye irizi. Irizi inatafuta roho. Acha ushamba. Anasema, haihusiani na mimi, alipata kwa mganga. Irizi inatafuta. Nisemeje mimi mwenyewe? Ombea wanao. Ombea ndugu zako. Umekaa kwenye gari moja, mtu ana irizi na irizi anatafuta roho, alafu inatokea ajali. Unafikiri ni bahati mbaya? Nao naanza upya juu ya irizi. Nianze upya. Hapa stoki, maana kuna watu wengine wanazo. Alafu nasikia nakwambia, irizi yangu inakuhusu nini? Irizi yangu inakuhusu nini wewe? Irizi yangu ni yangu mwenyewe, ni kwa kujilinda mwenyewe? No, leo nakupa ufahamu kibiblia. Irizi inamkinga yule na kumla aliye pembeni. Tunaona wanasemaga, irizi yangu inakuhusu nini wewe? Ni imani yangu, si una imani yako? Mimi nikiona irizi hata kama ni kwenye ndege, atakoma insaka aida ila mahazuza, nitafinya. Nikiomba kwa nguvu watashtuka, naenda chooni. Tafinya yule mtu. Siwezi kuacha mtu ana irizi mimi anipite pite. Irizi anatafuta roho, anaanza kuangusha ndege huyo. Kifo cha ndege unafikiri mchezo? Kwa sababu mimi najua maandiko yanasema mwaweka irizi ili kujihifadhi wenyewe na kuziua roho za wengine. Ndo kazi ya irizi. Iwe imekuja kwa biashara, iwe imekuja kwa njia ya mapenzi, iwe imekuja kwa njia gani, wewe umewekea su mtoto akue vizuri. Irizi inapojitokeza inatafuta maisha ya mwingine pale. Ndo maana yake, kama ulikuwa hujui. Waganga wasemi na njia ya kuvuna roho za watu ni irizi. Irizi sio lazima watu wajui. Irizi sio lazima ile imefungwa hivi. No, unaweza kupewa kitu chochote, kitambaa cha kichawi. Ndio maana umeona pale leso. Alafu inaonekana wao mama wanaozungumzwa wamevaa kama viremba, lakini vina manuizo ya kuzimu. Unaonekana wanapendeza, wanajifuta jasho. Na ukimuuliza anasema, ninafuta mikosi, nimepewa ili niwe na kismati, ili nipendwe, nimepewa. Na kwa nini wamezungumza wanawake? Kwa sababu most of women ndio wanaenda kwenye ushirikina. Na anatafuta dawa, anaweka pale nyumbani. Anaweka dawa mume wake atulie, anashangaa mwanae anakufa. Na mganga hawezi kukuambia amekufa kwa ajili ya irizi. Anakuambia kuna mtu mwingine anakutafuta, anamuongezea irizi nyingine. Kama unanisikiliza wewe kwa njia ya mtandao, umeweka irizi nyumbani, utawafuta wanao, utawamaliza majirani. Unachokitaka utapata, sikatai. Kama ulienda kuweka ili mume wako zezeta, atakuwa zezeta mpaka atakuwa anakojoa kitandani. Yes. Na atakaa nyumbani kama jogoo, atafungwa pale. Yes. Lakini utaua wanao. Wakiisha Inakuwa nakula na mifugo. Mimi nimeleta irizi, tangu nimeweka irizi, mume wangu anarudi jioni saa 12 kama jogo kinyonyoke. Yeye atarudi. Kiutashangaa asubuhi ta mwanao ameanguka tu kutoka juu ya mti kafa. Irizi na dai damu. Irizi kitu cha kiganga chochote unachokitoa kinatakiwa kurudi na damu. Na nishafundisha hapa somo moja, kipindi nafundisha somo la mauti. Niliwafundisha kuzimu hawanywi soda, kuzimu hawanywi juisi, kuzimu hakuna ugali, kuzimu kuna nyama za watu na damu za watu. Na njia mojawapo ni kwamba hakikisha wanadamu wana irizi, zile irizi zitukusanyie roho kila leo, walete roho. We yule mwenye shule, zuia biashara yake, zuia wasiwe na wateja, mzuie hata asiende kanisani, aende kwa mganga, ili yule mganga ampe irizi aweke shuleni, na kila mwaka tutavuna roho za watoto 14. Ndio mkataba wetu. Wewe unakimbizaga mwanao unampekea shule inafaulisha, ulishakuomba, ulishakwenda na kukamata ile ardhi na kuomba pale, au unaendaendaga tu kwenye vikao vya wazazi. Umeokoka kama hujaokoka, unaishi kama wapagani. Nini maana ya kuokoka? Kuokoka lazima uwe na act, vitu ambavyo ni spiritual, lazima uwe na ufahamu wa kiroho. Sio kwenda kwenye vikao ushaombea ile ardhi au unaendaendaga tu. Siku moja utafuata maiti baada ya kumfuata mwanao. So ukiongea hivi unaona huyu jamaa ana msimamo mikali. Yes, ulimwengu huu ni mwajabu. Una vitu ambavyo huoni wewe. So ni maondolea mentality ya kukaa karibu na mtu anairiza anasema hii ni ya kwake, hainihusu. Na yeye ukimgusa na kuambia hii ni irizi yangu, hii ni imani yangu. No, irizi si kwa ajili aliyeivaa kumuua. Aliyeivaa ni kwa ajili ya yale aliyotamka na mganga. Ila kuna agenda ya siri kwenye irizi kuwaua wengine ambao kwa around. Kwa jina la Yesu. Hawanielewi, kwa jina la Yesu. Narudi hapa kwa jina la Yesu. Mahali utakoenda tangu leo, mahali utakaposimama, Bwana akuvishe moto. Bwana akuvishe moto. Yesu akuvishe moto. Kila mahali palipo na irizi, watu watetemeke, watu watetemeke, wakamate moto. Tetemeko litokee, tetemeko litokee, tetemeko litokee. Somebody shout fire, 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 fire. Hebu keti hapa. Shakabahada.
Na wale ambao bahati nzuri mna watoto wanaelewa, mwambie mwanao akiona ilizi anze fire. Mwambie omba moyoni, usiombe kwa nguvu, mwalimu atakusikia. Omba rohoni, anze. Uone utakaona katoto kingine. Huu ndio urokole, fujo fujo hizo tunataka. Huu ndio urokole. Huu ustaarabu mlionao, huu ujinga huu. Ustaarabu gani huu? Wafundishe wanao ambao ukiona kitu kimetuna kama Nokia, anza kunena kwa lugha. Mimi niliingia kwenye daladala. Nipo kwenye daladala, kama mtu ana irizi nikamuonea huruma, irizi. Huruma. Biblia inasema mnachukua irizi, mnafunga kwenye viungo vyenu na mikono yenu. Mnachukua irizi. Unajua Biblia inaweza kusema kia kuna iriza kwenye viuno, kuna iriza miguuni, kuna iriza mgongoni. Hapa amechagua kusema mikono. Biblia inasema na mnajiwekea reso za kichawi ili kujihifadhi nyie na kuwaua wengine. Oh. Yeah. Kwa sababu kila mtu anaenda kwa mganga anaendaga ili kitu msaidie yeye. Lakini wale walioko pembeni. Lakini nikwambie kitu kinachofanyika. Tunapoomba ile mauti inawafuataga wenyewe. Labda watubu. Mtu atakuja hapa atachinja mbuzi. Unanielewa? Anakuja hapa anachinja mbuzi. Waganga wanamwambia, unatakiwa uzindike nyumba yako. Anazindika nyumba. Nani anaishi mle? Mpangaji. Nani? Wewe. Kila siku unaota unachinjwa. Kila siku unaota unachinjwa. Na kiroho chako kilivyo kidogo. Ukimaliza tu Instagram unaenda kulala. Unashangaa, listen, ile irizi inatafuta mtu. Ile tambiko inatafuta mtu. Okay, yule alipewa pale ili apate wapangaji. Ndashakupata. Ndio wewe umeshakupata. Kuna mtu mmoja sitataja, siwezi kuexpose mambo ya mtu kama huyu. Alinitafuta akaniambia yeye na mke wake wamepata nyumba. Katika ile nyumba waliopata wamehamia karibuni, yeye na mke wake. Lakini cha kushangaza, wanaota ndoto ya aina moja. Are you listening to me? Anasema wakiamka wote wakisimulia na ndoto aina moja. Kuna kipindi wakaota ndoto, majeneza mawili yanaingia pale. Huyu naye akasema na mimi nimeota.
Wakaomba. Wako kwenye maombi ya kufunga, wakaota wote. Mmoja akaota mwanaume anadumbukia shimoni, mwanamke ameshindwa kumtoa. Na huyu mwanamke akaota mwanaume anadumbukia shimoni na ameshindwa kumtoa. Wote wanaota kitu kinafanana. Na wako kwenye mfungo. Mwanaume akaniuliza, "Apostle, hii ni nini?" Nikamwambia, "Mmehamia lini?" Akasema tumehamia siku kadhaa. Nikasema okay. Chukua mafuta. Akachukua. Nenda kwenye ardhi, akaenda. Bado umefunga? Hatuwezi, yani hata tulali. Ndoto ni mbaya. Unaamka una hema. Okay. Chukua mafuta haya. Chukua kwenye ardhi. Tamka maneno, nikawaongoza maneno kwa njia ya simu. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila irithi iliyowekwa hapa, kila matambiko yaliyowekwa hapa, ni kwa aliyeweka, aliweka kwa faida yake, kuwapata wateja. Ametupata sisi kama wateja, lakini asipate roho zetu kwa jina la Yesu. Wiki iliyofuata mwenye nyumba anasema sihitaji mpangaji. Na mimi nikamwambia mjibuni kwa nguvu. Hatuwezi kutoka kwa notice ya haraka mpaka tupate sehemu. Na nikamwambia kiendelea kuchokoza, ombeni ajikute hiyo nyumba nawapa, akimbie. Listen, huu ulimwengu sio kama mnavyodhani. Nyumba ni nzuri, full furnished, kila kitu kipo. Watu wakishaona kila kitu kipo ndani, eti hamna shetani. Wanafikiri shetani anakaa kwenye nyumba za nyasi. Akili za wapi hizo? Watu wengi wakishaona kinyumba cha nyasi cha mganga, nyumba ya gorofa sio mganga. Now listen to me. Sema haleluya. Sema tena haleluya. Mwambie mwenzako, shida yako unaishi kana kwamba umemaliza. Wakati Yesu mwenyewe akiwa duniani alikuwa na tahadhari. We ni nani? Kwa hiyo irizi, matambiko yaliyo hotelini ni ya kumnufaisha mwenye hoteli apate wateja, lakini walio wateja wengine, ndio maana ukutaka watu wamekufa ovyo mahotelini. Wanaifanya investigation, hakuna aliyemuua. Utasikia alipata heart attack. Wana conclude, wanazika. Imagine umepanda basi ambalo mwenye nalo ameweka irizi. Na irizi anatafuta roho. Na ni mwisho wa mwaka. Aliyepanda ni wewe. Roho, uchawi wa kuua, tuko kwenye uchawi wa kuua. Uchawi wa kuua unaweza ukachochea roho za watu kukutafuta kukuua. Pakiwepo na uchawi wa kukuua, njia nyingine inayotumika, watu wanainuka ghafla, wanachokitaka ni hiki, ufe, sio kingine. Hadi wao wakati unatembea unahisi kabisa kuna mtu somewhere simuoni, but kuna watu wana wish. Huna uhakika, huoni, but unadhani kuna group la watu linaosema die. Baadaye ile hali inageuka kwenye matukio, unaanza kuiona matukio halisi ya kufa. Huu ni uchawi wa mtu ambaye anasema leta roho yake. Na inawezekana umeketi hapa, kuna watu wengi, lakini watu hapa wanaambiwa roho yake ije. Ni neema ya Mungu inakushikilia, na huko kusali ambako unakuja nayo maombi unaomba, na hiyo imani ulionayo japo ni ndogo, ndio inayokushikilia tu, lakini wameshatoa taarifa muda mrefu, aletwe. Na angalia Zaburi ya 59. Ee Mungu wangu, uniponye na adui zangu, uniinue juu yao wanaoshindana nami. Uniponye nao wafanyao maovu, uniokoe na watu wa damu. Watu wa nini? Maana yake nini? Wauaji. Hii Zaburi ni ya kuomba ulinzi kwa wanaotaka kuua. Kwa sababu roho ya uchawi ikishatupwa uawe, utashangaa watu wanavyoinuka kukumaliza. Na watu wengine ambao huwa wanauawa hata kwenye ugomvi, anayemuua akishamuua tu roho ya uuaji inamtoka, anaanza nimefanyaje nikamuua huyu mtu. Na watu msio, narudi kwenye sauti zangu, mimi sioni taarifa yote kwenye mtandao na kuanza kujaji. Huyu jamaa mjinga kweli, amemuua mke wake. Unafikia kwa anataka? Yeye mwenyewe akienda kumweza, yeye anajiuliza, hivi nilimfanyaje nikamuua mke wangu? Huwa roho ya uuaji ikishamaliza inatoka. Kamuuliza Yuda, roho ya kumwangamiza Yesu ilivyoingia. Alipomaliza tu, Biblia inasema akaanza kujuta, akaenda kujinyonga. So kuna watu wamewekewa roho. Kama ambavyo walisema Yuda, Yesu aangamizwe. Watu wengi wanasema Yuda alikuwa mbaya, ilimuingia. Biblia inasema actually ilimuingia roho. Akaanza kuwaza Yesu lazima afe. Na maandiko yanasema alipomaliza kufanya kile kitendo akajuta sana. Ni roho hata ikikuingia wewe unaweza kumuua hata mama yako. Unashangaa tu umepata somo, umemrushia kitu, kishamkata ndo naanza, how did I kill my mother? Ni uchawi wa kuua unatupiwaga. Na huu uchawi unapitisha ndani ya watu.
Kwa kesi zitaendeshwa, fulani amemuua fulani, wachawi wako sehemu wanacheka. Hata kama utaomba msamaha mahakamani, kwa sababu sheria haziwezi kusema ni sikutaka kuua. Labda mpaka idhibitishe ilikuwa bahati mbaya. Lakini uliniga, hakuna bahati mbaya kama hiyo. Lakini ndani ya moyo wewe ndio unajua sikutaka. So maandiko, Yuda alipomaliza kufanya vile, akajuta, akaenda akajinyonga. Kuna watu inawezekana wako ofisini. Kuna watu pengine uenda uko nao karibu. Wakishawekewa hii roho wanakuwa wanyama, wanashtuka baadaye. Unaweza kuwa mimi nahubiri hapa, kuna mtu hapa is planning to kill me. Na hata hajui why is planning. Yuko na watu kwenye vikao huko vichochoroni, lazima tumalize. Kwa sababu gani? Haieleweki. Afe tu, aondoke. So watu wanamhubiri Yuda kama mtu mbaya fulani. No, please. Hii kitu ya Yuda inaweza kukupata pengine hata hapo unaponisikiliza una roho ya Yuda. You are planning to finish somebody. He must perish. She must perish. Alafu inachokusukuma, there is no concrete reason. Lakini kuna roho inakuambia lazima afe. Yaani kuna kitu. That is witchcraft. Umelogwa. Ndio kuna watu wanaenda kulia kwenye wanaenda kulia. Anaenda kutubu. Jamani mnisamee, mimi ndo nilimloga na sijui kwa nini. Nilijisikia tu nimloge. Mtu anaenda kusema. Na ukiona mtu mpaka amesema, which means anajuta, ni kweli. Na urudishe maandiko yetu muone. Uniponye nao wafanyao maovu, uniokoe na watu wa damu. Kwa maana wananiota nafsi yangu, wenye nguvu wamenikusanyikia. Ukiona unaanza kufanya vikao, secret meeting, mnakutana sehemu, just agenda ni kumjadili fulani amalizikeje. You are a witch. Wananikusanyikia, Bwana, si kwa kosa langu wala si kwa hatia yangu. Bila kosa langu huenda mbio, hujiweka tayari, uamke uonane nami na kutazama. Daudi ashashtuka. There are people, yani anapita Daudi hivi, kuna watu wako porini. Imagine, utafikiri anapiga chabo. Anapita tu anaangalia. Imagine unatembea, kuna watu wanafuatilia nyuma. Maisha haya. Nipe andiko. Na wewe Bwana Mungu wangu wa majeshi, Mungu wa Israeli, uamke uwalipize mataifa yote. Usiwarehemu waovu wafanyao uovu hata mmoja. Wakati wa jioni urudi. Imagine tangu asubuhi wana kazi moja kufuatilia wewe. Alafu wanarudi lini? Jioni. Utafikiri umetoka kazini. Imagine. Wakati wa jioni urudi, hulia kama mbwa. Neno mbwa, mbwa ina maana nyingi, lakini tafsiri ya mbwa hapa ni roho ya umbea. Wanabweka, wanaanza, hey, wewe hivi, hey, tumegundua nini? Mimi nimegundua hivi kwamba tukitumia risasi tutagundulika. Tutumie sumu. Wanaanza kubweka. Wakati wa jioni urudi kama mbwa na kuzunguka zunguka mjini. Imagine kama haina kazi. Tazama kwa vinywa vyao uteuka, midomoni mwao mnapanga, kwa maana ni nani asikiae? Na wewe Bwana utawacheka, utawadhihaki mataifa yote. Nguvu zangu, nitakungoja wewe, maana Mungu ndiye aliye ngome yangu. Mungu wa fadhila zangu atanitangulia. Mungu atanijalia kuwatazama adui zangu. Usiwaue. Sikiliza sentensi vizuri. Sio sentensi mbaya, ni nzuri. Usiwaue watu wangu wasije wakawasahau. Uwatawanye kwa uwezo wako na kuangamiza, e Bwana ngao yetu. Kwa dhambi ya kinywa chao na kwa neno la midomo yao, wanaswe kwa kiburi chao, kwa ajili ya kulaani na uongo wasemao. There are people somewhere trying to tengeneza wafike mahali uishe. Na sio tu uishe kimwili, no, umalizike kila kitu. Biblia inasema mpaka usaulike. Nimewapa mjue, ukiona mtu anakutishia, you will see, you will see. Msiwe mnapuzia maneno. Ujue uchawi umefanyaje? Mtu anakuambia you will see. Anakuambia utaona, afu unachukulia simu. Pray about it. Kinachoongea sio yeye, ni uchawi. Uchawi unarushuka kwenye mioyo ya watu, wakishafanya wanarudi chini. Oh my God, what did I do? Siku moja nikasikia mtu ananiambia, Apostle, kuna watu wanataka kukuua. Nikamwambia kwa sababu gani? Wanasema, Mungu amewatuma. Eti ukiondoka wewe injili itaendelea. Kwa hiyo Mungu amewatuma. Wanataka injili iendelee. Washaenda kuhubiri virabuni. Na angalia ile andiko. Watawatenga na masinagogi. Naam. Na saa yaja atakapodhania kila mtu auaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada. So waliponiambia vile nikagundua kuna andiko linasema hivi. Mungu amesema na sisi yule jamaa ndiye anaharibu injili. Yule dogo anaharibu injili pale akifa mambo yanaenda vizuri. Alafu watu wako, unafikiri uongo? Watu wana roho mbaya. Imagine unafanya kazi zako pale ofisini, kuna mtu anataka ufe. Akisikia unaumwa, ukipona anaumia mno. Mbaya zaidi anafikiri eti ni Mungu kamtuma. Mungu kwa Kiingereza, they will put you out of the synagogue. In fact, the time is coming and the time is now when anyone who kills you will think they are offering a service to God. Baadhi ya maandiko yanasema they are doing God a favor.
Yaani wanamwambia Mungu tunakusaidia kwamba umeshindwa kumwangamiza huyu, hafai, ngoja tukusaidie. Ndio maana yake. The time is coming where people who kill we think they are doing God favor. Yaani mioni mwao wanasema tunafanya kwa ajili ya Mungu. Mwingine anakuambia tunafanya kwa ajili ya usalama wa kanisa. Mwingine anakuambia tunafanya kwa usalama wa jamii. They kill you. Sema kwa jina la Yesu. Mbona sauti yako imepungua? Kwa jina la Yesu. Sasa nguvu, kwa jina la Yesu. Kila roho chafu ya kishirikina kichawi inayowaingia watu wanaonijua na wasionijua kwa lengo la kunimaliza, na wakatilia mbali, kata now. Start now. Mimi naomba maombi yangu nayojua mimi, just pray. Wewe omba. Hey, omba, changamka. Vuruga vikao vyao. Katikati ya vikao vyao wapate degedege. Katikati ya vikao vyao wapate kifafa. Katikati ya majadiliano wa paralyze. Kisha waondolewe, kisha wakatike. Maombi yako yana spidi ndogo, ongeza moto kwenye maombi yako. Finish them before they finish you. Finish them before they finish you. In the name of Jesus. Roho ya uchawi, roho ya uchawi sio ya kuchekea. Uchawi sio kuchekea. Kila uchawi kukumaliza. Kila uchawi kukumaliza. Oh Lord. Oh Jehovah. Oh Jehovah. Oh Lord. Oh Jehovah. I finish them by fire before they finish me. Before they catch me, let them catch fire. Before they kill me, let them be silenced. In the name of Jesus. Somebody increase the fire. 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 In the name of Jesus. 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 Karabasakato. Ramoskataya. Parabasata. Remonoskata. Renekete. Rekete. Rekete. Rada. Rada. Babababasakato. Rechuko prakia. Reketeketo. Retototo. Ratuska bahata. Retetetuso. Retuskoto. Retetete. Shatata. Ratoto. Reteteketo. Retuskoto. Jetetete. Reteteteto. Retutokoso. Rototo. Rekekekeke. Kakata. Kako. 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 Kaka. Kakaka. Kaka. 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 Kerodokoko. Paka. Eshokoto. Reketokotia. Bereketa. Shababao. Papabata. Rekaka. Kaka. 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 Perish in the name of Jesus. Karabasaka.
Zekata para anta katala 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 laba. Lekato paya kata. Maliza, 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 maliza. Kwenye vikao vyao wanapanga kumaliza. Kwenye mwezi wa 12 wametengeneza ajali, wametengeneza ajali, wametengeneza mauti, wamepanga vikao ili wakumalize kabla ya mission yao haijakamilika, kabla mipango yao haijakamilika. Tunavamia kambi yao, tunaingia kambi yao, tunaingia kwenye kambi yao, tunawamaliza. Katapaya kataya rekoto, let them paralyze, let them paralyze, let them paralyze. Acha stroke wapate, acha stroke wapate, acha stroke wapate, wasiinuke tena, hata ukole wao, hata uwepo wao usionekane tena, hata uwepo wao, hata makazi yao asiwepo ukaa, asiwepo wakaa. Wanapanga kuondoa, wana mipango ya kuondoa, wana mipango ya kuzima. Tunaingia kwenye kambi, tunaingia kwenye kambi yao, tunawachia kwa jina la Yesu.
Vamia kambi yao kwa jina la Yesu. Tunavamia kambi yao kwa mamlaka ya Kristo aliye hai. Tunapenya, tunaingia mahali walipo, mahali walipokaa, walipoketi, wanapopanga mipango yao, wanaposuka mipango, wanaposuka njama, tunaingia kwa jina la Yesu. Tunaingia kwenye hiyo kambi, tunaingia kwenye kambi. Wa paralyze right now, wa paralyze right now. Tunawapata kabla hawajapata, tunawavamia kabla hawajavamia, tunaingia kwao kabla hawajakupata kwa jina la Yesu. Sakaya yekatabaya shaka yeketereba ratosapayakata. Hakuna kuachia. Ingia kwenye kambi yao, wavamie kambi yao, vamia kwenye kambi yao, ingia kwenye kambi hiyo, kambi yao wanakopanga mikakati yao, mipango vyao, wanakaa wakijadili, wanakaa wakisuka mipango ili wakumalize, wamalize wewe familia yako before wajafika. Tunaingia kwao, tunaingia kwao, tunaingia kwao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunachukua mamlaka tuliyopewa na Bwana, tunawakatilia mbali, tunawakatilia mbali. Uwepo wao, uwepo wao usionekane tena, tunawakatilia mbali. Shakataya reketepea rikoya maraba. Ingia kwenye kambi yao, ingia kwenye vikao vyao, wasionekane tena. Ingia kwenye kambi yao, wasionekane. Waliopanga njama dhidi yako, waliopanga mauti dhidi yako, waliopanga kukuua kabla ya wakati, kabla ya wakati. Right now, right now, by the power of the Holy Ghost, by the power of the Holy Ghost, we are venturing their camp, we are entering their camp. Tunawamaliza kabla hajatufikia, kabla hajatupata, kwa jina la Yesu. Wamepanga kukua kupitia ajali, kupitia chakula. Right now, hiyo waliopanga liwarudie wao, liwarudie wao, liwarudie wao, liwarudie wao. Shakaya heketereboya.
Jipo sakata iparata sataradosha. Kila walikokaa, kila walichokusudia kwenye maisha yangu, mkononi mwangu nimeshika upanga, upanga wa Roho Mtakatifu. Ninakatakata, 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 ninakatakata kokote walikokaa, kokote walipo, ninawakata, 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 ninawakata. Waliopanga ajali, waliopanga msiba, waliopanga hasara, waliopanga umauti juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu, kwa jina la Yesu ninawakatakata, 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 ninakata vichwa vyao, ninakata vichwa vyao, kuanzia kiongozi wao mpaka mtu wa chini, kwa jina la Yesu ninawakatakata, ninawakatakata, ninawakatakata. Waliopanga kuinuka, waliopanga kuinuka, kuniinulia mabaya, kuniinulia mabaya, iwe ni magonjwa, iwe ni taarifa mbaya, ninawakata, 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 ninawakata kila uchawi.
In Jesus' mighty name. Inua mikono miwili juu. It may seem that we are acting, eh? You will see. Watu wajui Mungu anapo. Mungu haendi haraka, anawacha mkusanyane. Sema mahali walipokusanyana ni kama vile matunda yameiva. Sasa yataanza kudondoka. Maana yameiva. Moja baada ya jingine yanadondoka sasa. Kwa jina la Yesu. Imagine uko hapa, somebody is waiting for you. Ufike nyumbani. Angalia, uko hapa mtu anakusubiri ufike nyumbani achome nyumba. Ufe wewe na watoto wako ndani. Imagine umekaa hapa wamepanga tarehe kuja kupiga risasi. Tunaongea rafiki hapo au kwa sababu ya kukuta. Kitu gani kinawaendesha wale? Roho ya uchawi. Kuna uchawi ambao hutaki chochote. Ni nini? Kuna mahali ambapo hauhitaji binadamu. Kuna mahali ambapo hauhitaji bulletproof. Kuna mahali ambapo hauhitaji walinzi. Kuna mahali ambapo unahitaji Jehova peke yake. Shauri yako.
Shakuve intadabaida doza. Lino oskabahanta diskava idia. Resa katabaya. Inua mikono, sema kila irizi ambayo nimewahi kugusa bila kujua, mtu yote ambaye nimewahi kuwa naye kama rafiki, tukakumbatiana, tukasalimiana, tukajenga urafiki, nikagusa nguo zake bila kujua kuna irizi. Na nimejifunza leo, irizi inatafuta maisha ya watu. Ile irizi ikaniweka kwenye orodha niwe miongoni mwa wanaouawa. Nashtuka leo sasa, kwa jina Yesu nina reverse mauti. Rudi ulikotoka. Somebody pray, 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 pray. Pray. Pray.
Jituva tisokota inokutufikitiki kibakatush katakaya.
Reverse. Reverse.
I reverse. I reverse.
Reverse.
Kila roho ya mauti iliyotokana na ilizi niliyoshika kwa kugusishwa, kwa kujua ama kutokujua, kila hirizi iliyopanga mauti dhidi yangu, I reverse.
Yes. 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 Rudisha mauti.
I reverse.
Rudisha mauti.
I reverse.
Reverse it, reverse it.
I reverse.
Reverse it.
I reverse.
Right now, reverse it.
I reverse.
Ongeza bidii.
I reverse.
Kwa nguvu zaidi.
I reverse.
Reverse it.
I reverse.
Reverse it.
I reverse.
Reverse the spirit of death.
I reverse.
Reverse it.
I reverse.
Kwa nguvu zaidi.
I reverse.
In the name of Jesus.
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 Roho ya mauti.
In the name of Jesus.
Roho ya mauti.
In the name of Jesus.
Roho ya mauti.
In the name of Jesus.
I reverse.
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 In the name of Jesus Christ.